Je, maneno haya sema watu Uislamu ni dini ya majini na mashetani. Mtume wao kutoka kwa majini na watu. Kwa hiyo pia ni dini ya majini na mashetani. Ndio hivyo. Kuna watu wanasema maneno na hali ya kuwa wao ndio waongoza katika jambo hili, jambo la mapepo. Ukiingia kwenye katika majengo yao na makanisa yao, kila siku kuna mapepo, ndio kazi zao. Sasa ni sisi au wao? Kwa ni maneno ya kukashifu dini ya Kiislamu. Anasema wa huwa al-mab'uth ila ammati al-jinni wa kaffati al-wara, na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kutumizwa kwa watu wote, kwa majini wote, wa kaffati al-wara, na kwa watu wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletwa, yeye ni mtume wa watu wote, majini na watu, athaqalan, majini na watu. Umeletewa mtume wao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ushahidi wa hilo ni ayat, mfano aya katika suratu Al-Ahqaf, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa idh sarafna ilayka nafaran min al-jinn yastami'una al-Qur'an, nakumbuka tulipokuletea, tulipolipondoa kwako kundi katika majini, hali ya kuwa wanaisikiliza Qur'an. Falamma hadaruhu, na wakati walipoihudhuria hiyo Qur'an, walipofika pale walipofika mahali ilipokuwa inasomwa ile Qur'an, qalu ansitu, wakasema baadhi yao ni kuambia wengine, ansitu, nyamazeni. Falamma qudiya, na wakati ilipomalizwa kusomwa hiyo Qur'an, wallau ila qaumihim mundhirin, waligeuka kwenda kwa jamaa zao hali ya kuwa ni wenye kuwaonya, wakawafikishia ujumbe jamaa zao. Qalu ya qaumana, wakasema kuambia jamaa zao, enyi jamaa zetu, inna sami'na kitaban, hakika sisi tumekisikia kitabu, unzila min ba'di Musa, kilichoteremshwa baada ya Musa. Ikaendelea, ya qaumana ajibu da'i Allah, enyi jamaa zetu nyinyi muitikieni mlinganizi wa Allah. Kwa wakawa wanalingania jamaa zao wamkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wafuate risala yake. Mfahamu? Kwa hiyo majini nao pia vile vile mtume wao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ndio maana baadhi ya aya zimekuja zikiwasemesha hasa ya ma'shara aljinni wal ins, wanaambiwa wao, enyi makundi ya majini na watu, au fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, wanaosemesha majini na watu. Kuna baadhi ya wanawachuoni, kuna masala yana khilafu, baadhi ya wanawachuoni wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna mtume yeyote ambaye amepelekwa kwa majini na watu ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukiisoma aya hii tuliyosoma sasa hivi utaona inatilia nguvu ya kuonyesha kwamba hata mitume waliotangulia walitumwa kwa majini pia vile vile. Pale alisema ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, kuonyesha kwamba walikuwa wakijua Taurati ilikuweko, na ndio maana wakaweza kutofautisha kwamba hiki si kile, na walikuwa wakijua habari za Musa pia. Katika nyingine, alam yatikum rusulun minkum, wakisemesha majini. Haya, ya ma'shara aljinni wal ins alam yatikum rusulun minkum, kuonyesha kwamba na wao pia mitume waliwajia, Kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Je, kwa maneno haya si utasema watu Uislamu ni dini ya majini na mashetani? Mtume wao akapelekwa kwa majini na watu. Kwa hiyo pia ni dini ya majini na mashetani huko, ndio hivyo. Kuna watu wanasema maneno haya na hali ya kuwa wao ndio waongoza katika jambo hilo, jambo la mapepo. Ukiingia kwenye katika majengo yao na makanisa yao, kila siku watapandisha mapepo, ndio kazi zao hizo. Sasa ni sisi au wao? Kwa ni maneno ya kutaka kuikashifu dini ya Kiislamu, kwa sababu kuna watu hasa wanafanya ibada katika makanisa kwa sihiri, na ni viongozi huko Nigeria, na wengine wakaenda kujifundisha huko uchawi ili wapate pesa nyingi huko. Uislamu umepiga vita mambo ya uchawi, na ni haramu na ni kufuru. Kufuru. Na Mtume amesema wazi kabisa, na Qur'ani imesema wazi, ikiwasema vibaya Mayahudi, kwa sababu Mayahudi ni wachawi mpaka leo. Wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Sulaimana wama kafara Sulaimanu walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr. Sasa Mayahudi na Manasara wakayafuata yale ambayo walikuwa wakiyasoma mashayatini. Wao ndio kazi yao, ndio wanaofanya wao uchawi, uchawi na wao. Uislamu haukubaliani na uchawi. Kama kuna Muislamu mchawi ni yeye tu, na si Muislamu tena, kashakufuru huyo, amekufuru huyo, kwa sababu uchawi ni kufuru. Tukisema hivyo twasema kwa ujumla wa nususi za Kiislamu zilivyokuja, lakini pia kwa kuzingatia masharti na vigezo ambavyo Uislamu umeviweka katika kumkufurisha mtu. Kama ni mtu amejua kwamba hili jambo la ukafiri limekatazwa na akalifanya, hana shubha yoyote, hujja imemsimamia, hukumu ya ukafiri iko wazi, sawa. Na mchawi ni yule anayeroga na anayerogewa pia. Wewe ukienda kurogewa pia mchawi wewe, yaani uenda kwa mganga akurogee, wewe pia mchawi, sawa. Si watu wanakwenda kutibiwa kwa waganga, pengine kafanywa hivi, ambapo wewe bwana una mnyama wewe, utupiwe mtama wewe, tutamtoa huyo sasa, tumpelekee tumtokomeze huko baharini au tumrudishe alikotoka. Ambao mrudishe huko huko alikotoka, kombora lipeleke huko huko, akurogee naye arudishe huko huko, na wewe pia mchawi. Umefahamu? Na Mtume swalla salam ndivyo anavyosema hivyo. Sasa ni jambo baya leo mpaka watoto wadogo wachawi, vijana wadogo tu wanga wachawi kweli kweli. Lakini jambo la ajabu, watu wanaua vijizere kwa sababu vina macho mekundu vinatoka matongo, mambo hawa ndio wachawi, watu wapige mashuka. Sihiri ni jambo baya kabisa. Tufanye istitradi, lakini mahali shahid ni kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa majini na watu, ametumwa kwa watu wote na kwa majini wote, kama anavyosema hapa al-Imam At-Tahawi rahimahullah ta'ala, wa huwa al-mab'uth ila 'ammati al-jinni wa kaffati al-wara, wa huwa al-mab'uth ila 'ammati al-jinni wa kaffati al-wara bil-haqq, ametumwa kwa haki, wal-huda, na muongofu na uongofu, bil-haqq, kwa ukweli, kwa haki, walhuda, na ilmu yenye manfaa, wa bin nuri, na kwa nur alladhi yustadau bihi, waldiya, na mwangaza.
Dhiya huwa ablaghu min an-nur. Anasema wa huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiyaa wal-qamara nura. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye alifanya jua kuwa ni dhiya. Dhiya ni mwangaza mkali kabisa wa asli, na mwezi akaufanya kuwa ni nuru. Fa inna dhiyaa nurun fihi harara wash-shamsu fiha nurun biharara. Kwa dhiya ni nuru ambayo ndani yake ina harara, ina ukali, inachoma, ina joto lile, na jua kuna ndani yake nuru na harara. Wa amma alqamaru fihi nurun, ama mwezi ndani yake kuna nuru biduni harara. Mwezi hata uwake vipi hauchomi. Baada ya hapo sasa akaja